We kijana, nini imekufanyikia uso?
Wacha kusema tu uso, hadi huku kwa mabavu nimedungwa dungwa. Juzi tu ule mama nilikuwa nimeenda kutengenezea aerial. Nilijifanya mjanja. Huyo mama alinifinya, akanifinya, akanifinya. Hadi saa hizi hata siwezi ongea. Hizi ni visu hizi. Hizi ni visu, alikuwa ananirukia, ananishika hivi ananigrab.
Si nilikukataza mambo ya mabibi za wenyewe?
Sio bibi yenyewe.
Kwani usikiangi?
Sio bibi yenyewe. Ni yule mama wa aerial.
Sio ni bibi ya wenyewe?
Ni tamaa tu, nilienda kushikashika mapaja, akanidanganyilia aerial iko kwa bedroom. Nikaingia kwa bedroom, kenye alinifanyia hata siwezi amini. Siwezi amini, yani alinifinya. Hata huku chini. Huku chini saa hizi kunaniuma. Alikuwa ananisqueeze, ananisqueeze, ananikalia. Hataki kujua kama naumia. Nilikuwa namwambia woi, woi naumia. Hataki kusikia. Nikisema woi na yeye anapiga nduru. So hata majirani hawako wanakuja kutusaidia.
We usikiangi, hata hiyo si kesi ya kwanza kushikwa na bibi ya wenyewe. Usikiangi maneno ya mabibi za wenyewe.
Mimi sikupenda kwangu, bwana ripota. Kenye nimefanyiwa leo, siwezi jaribu siku ingine. Hata saa hizi huyu mama amepelekwa kwa chief, amepeana tena 500 ameachiliwa, ameniambia nisijaribu kutoka kwa nyumba, ananikuta tena anifinye. Mnaweza niokoa kweli?
Na huyo mama si amesema hutaitoka kwa hii nyumba?
Alisema hivyo lakini kwani watu wanamuogopa ama? Ni kama watu wanamuogopa, ni sawa tu. Wacha nikufe.
Wewe inafaa uachane na mabibi za wenyewe.
Nimeacha, nimeacha kabisa kuanzia leo sitawahi rudia.
Hivyo ndio unasemanga umeacha na uachangi.
Ukinipata tena, univunje vunje.
Sawa.